Naam, karibu sana. Tuko majira ya saa 6 saa za Afrika Kati, ikiwa ni 7 majira ya Afrika Mashariki. Tuko tarehe 24 na mwezi ni wa 11 mwaka ni huu 2025. Na karibuni sana ndugu jamaa na marafiki wote ambao wanatusikiliza kutoka Australia, kutoka Canada, kutoka USA, Europe Central pamoja na East Africa. Mimi ni ndugu yako the one and only in town TJP Rajabu Akili Kabonga ambaye niko nakurushia haya matangazo all the way from DRC. Ili kwa kuanza kupata habari zetu za moto kila siku ni kulike pamoja na kusubscribe Baraka One TV. Usisahau kwamba tuko Facebook pamoja na TikTok, unaweza ukalike pia na kufollow page zetu, na hivyo utakufanya kuwa kwanza kuwa unapata haya matangazo kila wakati. Katika yale ambayo tutakwenda kuyajadili siku ya leo ni hali ambayo imejitokeza Uvira hiyo jana majira ya saa 11 hivi jioni, ambako milio ya risasi ilisikika na ikawa imeletewa na version nyingi nyingi kwamba watu wamezungumza mambo mengi, kulikuwa hiki na hiki, lakini tutakwenda kusikia ukweli na uhakika kutoka Baraka One TV, na pia tutajaribu kuzungumzia mambo ambayo yametokea kwenye pleni ya Ruzizi pia kati ya wazalendo. Yaani kiufupi, hizi balaa zote ambazo zimejitokeza ni kwa sababu ya wazalendo. Hivi unajua kwamba juzi Jumamosi wazalendo walipigana risasi maeneo ya pleni ya Ruzizi, yaani makundi mawili ya wazalendo, kamanda fulani na kamanda fulani wametwangana na wameuana, kwamba huku kumepotea, huku pia kumepotea. Na hiyo hiyo pia ndo imekuja tena kujitokeza Uvira. So hizi mambo ziko na kuwa na utasikia watu wanakuletea version mbili, pamoja na kuambia oh, ilikuwa ni kwenye shirika la PAME wakati wako wanagawa chakula, wazalendo wakaenda kuomba chakula, baadaye wakanyimwa, ikawa hivi. Anaona wengine wanakuambia oh, ni FARDC ndo walizingwana na wazalendo ni hivi. Yaani hii yote kwa yote iko inazungukia wapi? Au juste tuko tunatafutiana nini? Au juste nini kifanyike na nini ambacho watu wanatakiwa wakiconsidere? Nafikiri tulisikia kwenye habari zetu za asubuhi, na tuanze kwanza na hii taarifa ya hapa Uvira, ndani ya santri ya Uvira. Inabidi twende hivi, taarifa kamili ya hii matukio ambayo imetokea Uvira ni ile hali ya kutokuwa na heshima kati ya wazalendo na wazalendo wako wao na pia wazalendo na FARDC. Hiyo ndio chanzo. Hivi unajua kwamba mpaka leo hii kuna FARDC ambao hawapendi kabisa kuona wazalendo? Wapo. FARDC iko inasema kwamba wazalendo wako na kiburi. Hiyo ni moja. Wanasema ke wazalendo wanajivuna. Hiyo ni mbili. Pia wanasema kwamba wazalendo wanasema wao risasi haziwaingiagi. Sasa selon habari kutoka kwenye upande wa wazalendo wanasema hivi, tatizo alikukua kwenda kukamata unga wakati PAME iko na gawa chakula pale kwa Munanira. No, kuna kikundi cha watu wazalendo ambao walitoka ng'ambo ya Mulongwe wako wanakuja ng'ambo ya Kumonima. Sikiza habari, wakati wanafika pale kule tayari washakuja wanakorogana, na pale Kumonima kuna kuaga FARDC yenye inakuwa inachunga pale maeneo ya Monima. Wakati wao wanakuja kufika pale, wakaanza kupiga risasi juu. Kwanza kupiga risasi, inabidi FARDC iintervenir, ijue nini kinaendelea pale, kuko nini kinaendelea. Nafikiri kuna wakati tumeweka na Roger hapa kwamba Muvira mko system, risasi ikilia hapa, mwenye yuko karibu na iko na yake naye anapiga, ikiwa na sinyali kwamba wane tuko imara na mimi niko huko. Ile tu ndio ilitokea. Sasa shida haswa ni nini? Kwa nini wale wazalendo walikuja tu na kuanza kupiga risasi? Chanzo haswa ni nini? Yote iko lié na ile yenye ilifanyika wapi? Bupleni ya Ruzizi.
Leo kule kuplene ile makundi na ile kundi, baada ya kufanyana kule, ile marankine zikaja mpaka muvile. Utafahamu kwamba sio tu kwamba fulani iko muplene haiko muvile, iko muplene na muvile, iko na watu 5 huku, watu 10 huku, wengine huku. Sasa inakuja kutokea ina englobe vile muzima, na hapo ndo ikawa sasa chanzo cha risasi kusikika. Sasa paniki ilikuja, paniki ilikuja baada ya kusikia kwamba hawa wanapiga risasi, hawa pia wanapiga risasi. Wakaja kusema kwamba walikuja wako nakimbiza pikipiki, sawa, wako nakuja nakimbiza pikipiki, ile kuja nakimbiza pikipiki, ile pikipiki pale inanimonima ikawa kama imepata ajali. Ile ajali ambayo ilipatikana kwa ile pikipiki, FARDC, umoja wa FARDC akawa na arete ile pikipiki. Si ndio wale wengine kule wanakuja na masase huko, wenye walitangulia pale wako wanajaribu kusiplie kwamba acha pikipiki iende, acha pikipiki iende, akawa hapa yani hataki kuruhusu pikipiki iende. Ndio wale wengine pia wanakuja na risasi kule, ndio zikaanzana sasa pale. Siku wanaeleweka hapa. Unaona? Yeah. Nafikiri mtalazimika kunielewa. Yaani ni hivi, watu wanakuja kule na kupiga risasi kwa sababu yenye haeleweki. Kuna pikipiki ilikuja inafukuzwa, kufika pale ikawa imepata ajali. Walotangulia pale wakawa ni wanaomba kuachiwa kwenda. Jeshi mmoja akawa hataki kuwasikiliza kwamba awache waende. Ilikuwa sio issue kubwa, ni issue ndogo tu, lakini ikazaa makubwa. Sasa wale pia walifika na wako wanakuja na piga risasi pale, ndio na wenzao pia wakaanza kujibiana kwa risasi. Haya, ikasababisha watu kufa na wengine majeraha kibao. Lakini sikiza watu gisi wanatoa taarifa. Sikiza gisi wale wa Pro M23 wako wanatoa taarifa. Wanasema walienda kuvamia kwenye biko wanafanya distribution ya PAM. C'est vrai, PAM iko nafanya distribution pale Kumnanira. Unaona, shirika la PAM wako wanagawa chakula pale Kumnanira na wako wanagawia wale watu wenye mahitaji muhimu, walikuwa enregistré, wako wanapokea. Sasa kwa jinsi mimi najua jinsi programme iko ya chakula, hawawezi kufanya distribution chakula kwa raia wakati wa wazalendo wako wakose kupewa pare yao. Ile ni lazima pare yao iko, même si ni ba humanitaire, ni organisation internationale, mais biko chini ya udhibiti wa serikali ya jimbo pamoja na wazalendo. Ni lazima kwanza wazalendo ambao wanasie tunakosa hiki, lazima tupewe chakula. Kwa hiyo kama ni chakula, watakuwa wamepewa chakula kwa sababu wanaolinda kwanza pale ni wazalendo. Wazalendo ndo wanalinda ule mpango wote wa kugawia raia chakula. Sasa watakujaje tena kuanzisha fujo ili wapewe chakula kwa manguvu? Yaani kiufupi tu ni ile ndo ilitokea, kutokuheshimiana. Hawa wanawaona kwamba hawa hawafai, hawa wanawadharau wenzao, hilo tu. Na ndio hiki ambacho ni napenda kuwa nakizungumza mara nyingi. Ifike wakati kila mtu ajue majukumu yake ni nini, natakiwa kufanya nini na sitakiwi kufanya nini. Hatutafanya mambo yote kwa wakati mmoja. We mtu mmoja hutogusa huku, hutogusa kule, hutogusa huku. Tupeane mtu na nafasi yake. FARDC unajua kwamba mzalendo ni arme mwenzako wa reserve. Kwenye nakumbusha kitu kimoja. Selon mfumo wa arme ya ba reserviste RAD inasema hivi: avantage zote zenye FARDC anapataka ndo maavantage zile zile ambazo mzalendo naye wa RAD anazipata.
Salaire ile ile ndo ile ile naye anaipata. Sasa mtu kama huyo utamkamatia comme ennemi kiasi gani? Jamani, hebu tuambiane. Mtu mwenye wewe naye mko mservisi moja, mnapata mshahara mmoja, mnakula avantage moja, utamchukulia kama adui namna gani? Ndio hiki ambacho kimetokea Uvira jana. Masase ilipigika karibia masaa 2 hivi kuelekea 3, kuanzia 17 18 yanakuja kukata katika ma 19 hivi ndio masase katika Uvira. Paniki moja ya hatari. Maire de la ville alikuwa na mkutano mu centre ville, lakini watu walilazimika kutawanyika, kila mtu kwenda kivyake kwa sababu ya kujaribu kuokoa maisha yake. Wengine wakaanza tuma ma message kusema oh, M23 inatakia Uvira, M23 inaingia Uvira. C'est vrai. C'est vrai. Watu wana nia mbaya sana na Uvira. Watu wanaiangalia Uvira kwa jicho moja mbaya sana, lakini ile haimaanishi kwamba ndiyo Uvira itaanguka mu mikono ya M23. Kama inaweza kuanguka hatujui, lakini ukweli ambao tuko nao ni kwamba Uvira iko salama na haiwezi kuanguka kamwe mu mikono ya M23. Ninachotoa wito siku zote kupitia Baraka One TV, mnajua sisi ni watu wa kuhamasisha, kuhimiza pia na kukumbusha nini ambacho tunatakiwa tufanye ili kuweza kuweka nchi yetu katika mikono salama, maana hatuna nchi nyingine zaidi ya hii, na itakuwa ni aibu sana avec idadi ya wazalendo ambao tuko nayo kufikia hatua kama hizi. Ni mambo ya kusikitisha mno. Idadi ya FARDC ambayo tuko nayo kufikia hatua kama hii ni mambo ya kutia huzuni mno. Kwa nini tusishirikiane avec sincérité kabisa? Tuwe sincere sisi wote, kuanzia wazalendo, FARDC, tushirikiane, maana sisi wote ni watoto wa mtu mmoja. Hii mambo ya kufanyafanya ya masasa ovyo ovyo ni kukoseana heshima. Hebu fikiria risasi ambazo zililia jana, eh? Unasema hizi risasi hapa sio zinafanya nini? Kwa nini zisiende kulilia Kamanyola, Katogota, la nani, Nyangezi, Bukavu, Goma? Nakwambia kulilia risasi zimoja. Sasa kenyewe wanafia sasa hakieleweki. No. Kenyewe wanafia haswa haswa kwamba ni jambo ili ni bora hata tunasikia kwamba walifia mwanamke, labda FARDC alikuta mzalendo na bibi yake akapenda amnyang'anye hivyo, mzalendo akuta na bibi yake akapenda amnyang'anye labda, lakini hakuna hata cha ajabu kwamba walifia hiki. Donc ni story ambayo mtu hawezi kwambia exactement kwamba balifia franga. Bora hata ingekuwa aseme kwamba balifia unga, maana nyang'anya unga ya pame ingeleweka, lakini hivi vyote hakuna. Donc ni upuuzi tu ambao wamefanya, pande zote wamefanya ni upuuzi. So upuuzi kama huu unaingiza watu madega, unaingiza watu mwatari. Ndio maana viongozi wa jimbo wanatakiwa wakuwe wanasimamia hii misingi kadiri inavyostahili. Hapana kuwa naacha mambo yanaenda ovyo ovyo hivi tu, watu wanakaa kama donc on dirait que hakuna kilifanyika. Leo kesho, kesho yake mambo inapoa, hakuna poursuite, hakuna nini. Ni lazima tujue bautere ya hii manevre ni wanani, kundi gani ya wazalendo wenye walisababisha Uvira kuingia muhii mambo. Lazima tujue ni FARDC gani pia ambaye alianzisha vurugu na wazalendo wakati wanakuja wanashindwa kuelewana. Hiyo papa, mbele ya risasi hakuna pomba. Mbele ya risasi hakuna pomba. Tuheshimiane wazalendo na FARDC, sisi wote ni kitu kimoja. Kwa hiyo tukiachana na hili swala la Uvira, Tukienda ku plaine ya Ruzizi, Luvungi, Sange ni yale yale mpaka nilikuwa nasema kwamba sitazungumzia hivi, lakini inatia aibu, inatia aibu na inabidi tuseme wazalendo wanapigana risasi. Mko unapatia M23 nafasi ya kujinadi, ya kuendeleza propaganda zake kusema kwamba naona Uvira watu wako wananyanyasika, inabidi twende tuwakomboe. Hatuwahitaji, hatuna besoin ya M23. C'est vrai, Uvira hatuna besoin ya M23, Uvira hatuhitaji M23, lakini via mascenario zenye mko mnafanya nyie ba responsable ndio siku zinawapa nafasi baseme ba pretende kusema kwamba Uvira wanatuhitaji. Na usisahau kwamba raia anakuaga saa mjinga mmoja hivi, anaenda sahau mazuri yote ya wazalendo yote, me hii kosa moja tu, hizi kosa ndogo zinafanya tunaona kwamba wazalendo hatufai, na nasema si bora tu basi fulani angekuja bwana. Me Saulo fulani naye atakuja pia anakuwa ni pire kuliko gisi alikuwa. Anakumbuka bora fulani. Ndio hii pia yenye Goma na Bukavu wako wanalia. Msisahau kwamba Bukavu waliwapokea M23, wakawaita mpaka Bayomba, wakana wapatia mamai ya kunywa, wanapiga maselfie. Masaa machache baadaye mauaji kaanza. Leo hii biko najuta, biko nalia leo hii banajuta Bukavu, Goma, banajuta kwa nini tulipokea hizi nyoka. Na ndio hiyo pia Uvira mnataka je tuingie mwili hali? Heureusement sisi Uvira kwa njia moja ama nyingine, licha ya yote ambayo yanatokea, lakini tunaelewa kwamba hawa watu hatuwezi kuwapa nafasi. Kwa hiyo Sange, maafa yalifanyika, wazalendo wawili walipigana masasi wa kundi moja, kundi la Ngoma Nzito na kundi la Kamama. Tuseme kundi la Ngoma Nzito na kundi la Kamama, kila mtu ni general bora kuliko mwenzake, kila mtu donc, kila kikosi ndio kinajiona kenyewe ni bora kuliko kikosi kingine. Yani Mungu we. Mungu atusamehe. Kama uko general, tuseme uko general A, mwenzako naye ni general B, kwa nini usifundishe basoda yako kwamba ukiona soda wa general B iko na cheo chochote kule, mpe heshima yake, ni mkubwa kwako. Ukimwona general B ni mkubwa kwako, yule ni kolegi yangu, mpe heshima yake. Lakini uko nakuta basoda ya general A, basoda ya general B, hakuna kuelewana. Meme ewe mu mouvement wale wale wasoda wa general A, iko nakwambia mpigie general A, umwambie mie hapa kanyama kadogo ndo nakatala na hata nifanya kitu. Huko unasikia malangaji soda wa mtu. Kwa mfano mimi niko na Roger, Roger akwambie mpigie Rajabu na hata nifanya kitu, mwambie mimi ndo nakataa, hata nifanya kitu. Kukosa kuheshimiana, kukosa kupeana majukumu kwamba huyu ana jukumu hili na anastahili hivi na nimfanyie hivi, ndio kinapelekea watu mpaka huku, na pia kukosa consideration. Wengine wanasema kwamba ni kukosa ya elimu, labda wanasema wanajeshi wetu hawana elimu, wana elimu ndogo, ndio maana wanafikia kufanya hiyo mambo ya hivyo. Lakini mimi siwazii kama elimu ni changamoto kubwa. Changamoto kubwa lipo kwenye viongozi wao, kwamba viongozi kwanza wao wenyewe ndo hawana misingi sahihi ya kuongoza makundi, jinsi ya kuwapa ideologie makundi hawana. Muplane tuko na makundi ya mingi sana. Huko baba General Abdul, General Abdul huwezi kumsikia msikia hivi. C'est un colonel mu FARDC mwenye aliweza déserter. C'est comme si na tunasemaka kwamba bale ba officier wenye walikuwa mu FARDC zamani bakatoka, Ndio biko mieux positionné, ndio wanajicomporter mzuri. Chukua mfano mzee William Amuri Yakutumba, General Abdul, nani Colonel Abdul, kamata Colonel nani Mayele, kamata Rene Itongwa, na wengine na wengine ambao walikuwa ndani ya jeshi, walipata mafunzo ya kijeshi, baadaye wakaja wakaasi jeshi la Kabila kutokana na mienendo ya jeshi, wakaingia porini. Wale ndio wanakuta vikosi vyao viko na misimamo ambayo unasema kweli, ukimwambia tu kwamba nimetumwa na komanda fulani, kwamba okay, so, anajua huyu ni superior wangu directement, respect. So anajua ki huyu ni mtu fulani, huyu ni mtu fulani, anakusikiliza kwanza. Na huko unafika unakutana na nafasi kuu wazalendo, undiriki uko na conflict naye ya ajabu, undiriki ulimwibia mambo yake, undiriki anakujua juu tu ya kitu kidogo. Sasa hii yote ndio inasababisha wako wao wanafikia kwa hiyo hatua. Kwa hiyo hatua ambayo ilitokea kupena Ruzizi hairidhishi. Wazalendo mnatia aibu, c'est vrai, mnatuletea aibu, mnafanya tuonekane kwamba sisi wote hatufai, ili wali tuko watu wazima na tuna akili zenye kuenea. Jirekebisheni viongozi wa wazalendo, rekebisheni watoto wenu, wanyoosheni, wapeni misingi sahihi ya wao kujicomporter kama vile jeshi. Jeshi hakwagi na macomportement zimoja za ovyo ovyo, hapana, hapana. Umesikia kwenye habari za moto asubuhi maeneo ya Manyema kwenda mpaka Tanganyika, kamanda gisi iko naimiza wazalendo mbele ya raia kwamba sitaki mzalendo wa kunyanyasa raia, sitaki mzalendo wa kuibia raia. Ina maana ni tabia yenye iko wako wanafanya ya kuibia raia na kunyanyasa raia, na ndio maana kwenye uwanja wa mapigano wako wanaanguka, huwezi kurudi mzima. Naambiaga hivi mara mingi, wewe uko mzalendo lakini unaenda kuiba raia, hautarudi mzima, ni lazima yatakukuta tu. Lakini kama uko mzalendo, unasimamia taifa, unapigania nchi, ndugu yangu, utapigana vita na vita na utakuwa uko mzima salama salimini. Lakini wewe ndo unaenda, malalamiko ya raia iko kichwani mwako, manyanyaso ya raia iko kwenye kifua chako, shida za raia ipo kwenye mabega yako, nakwambia hautarudi salama. Ndio maana viongozi inabidi tujifunze jinsi ya kuwaongoza vijana wetu wakuwe ba responsable, baheshimie watu, waheshimiane wao kwa wao, wazalendo kati kwa wazalendo. Ukimwona soda wa FARDC jua kwamba huyu ni mkubwa wangu, sababu FARDC ndiyo arme yenye iko mbele kwamba ni wakubwa, na wazalendo ni arme ya reserve. Kwa hiyo lazima ba reserviste baheshimie bakubwa yabo, na lazima pia mkubwa naye pia aheshimie mdogo, kwa sababu anasema respect iko reciproque, heshima ni kuheshimiana. Unaona ndugu zangu, heshima lazima tuheshimiane, na kama tutaheshimiana, basi mamilioni ya risasi haitakuwa inasikika. Ndio maana tunaomba sana, acheni kupiga silaha ovyo ovyo, maana mko mnaharibu munitions za bure, mnaharibu risasi za bure za bure zenye ambazo zingesaidia watu kwa mambo mengine, lakini tu mnazitumia ovyo ovyo na bila kuwa na faida yoyote. Kwenye mitingi ya Maire de la Ville Uvira, wao wanafikiri kwamba watu ambao walikuja pale na hii ingefanyika pale pale, maafa mangapi ingetokea? Aya, mpaka tu hapa unaambiwa watu wanne ndio wamefariki, ndio ingali kwanza hiyo ya provisoire, haijawa rasmi, hatujui rasmi haswa haswa ni wangapi. Tutakuja na taarifa kamili baadaye kujua ni wangapi haswa, lakini unaambiwa 15 ndo wamepata majeraha. Sasa katika wale majeraha pia unaweza kusikia wengine wamekata kamba kwa sababu ya mambo yasiokuwa na maana. Jamani, tujirekebishe wazalendo, tuchukue majukumu yetu mkononi na tujirekebishe. Mambo mengine ya ovyo ovyo yote tuachane nayo ili tuweze kusimamia misingi ambayo ni sahihi. Wananchi ndio watu wetu na wananchi ndio ambao sisi tunalinda raia pamoja na mali yake na mipaka ya nchi. Kazi yetu kubwa sisi ni kumpiga adui na sio kupigana risasi sisi kwa sisi.
Nous, cadre de concertation des serviteurs de Dieu pour la paix, exprimons toute notre gratitude, exprimons toute notre gratitude au Seigneur Tout-Puissant qui a gardé et qui protège la ville d'Uvira depuis le début des attaques dans le parti Est, dans notre pays, plus particulièrement dans la province du Sud Kivu jusqu'aujourd'hui. Nous reconnaissons que Dieu est le véritable gardien de nos villes. Comme il est écrit, si l'Éternel ne garde pas la ville, ceux qui la gardent veillent en vain. Psaume 127. Ce n'est pas votre combat, mais celui de l'Éternel, des Chroniques 20, verset 15. Nos remerciements à tous ceux qui sont engagés dans la ville d'Uvira, la province du Sud Kivu, République démocratique du Congo. Nous remercions tous ceux qui sont levés avec courage pour défendre notre ville et notre nation. Monsieur le maire adjoint et maire à l'intérim, Kifara Kapenda Kiki de la ville d'Uvira, pour son rôle unique au cœur des nations, encourageant les patriotes, les FARDC loyaux, les Wazalendo défenseurs de notre terre. Les citoyens qui ont apporté des idées constructives, les hommes de Dieu de toute confession, restés fidèles à la prière pour le pays. Nous exprimons nos condoléances aux pasteurs enlevés ou touchés pendant cette période de résistance. Nos recommandations et appels à tous les Congolais, préservons l'unité, la réconciliation et la solidarité nationale. B. Aux compatriotes locaux et provinciaux, soyez unis pour protéger la terre congolaise comme un don sacré de Dieu. Remarque importante, les églises et leur rôle. Depuis toujours, l'Église porte la responsabilité de prier pour la nation et d'aider l'État à guider le peuple dans la crainte de Dieu à travers les 10 commandements. Malheureusement, ce rôle a souvent été ignoré. Nous remercions le maire adjoint Kifara Kapenda Kiki pour avoir donné une place aux serviteurs de Dieu. Demande. Nous demandons à l'État de nous accompagner dans cette mission citoyenne et spirituelle. Que Dieu bénisse Uvira, que Dieu bénisse Sud Kivu, que Dieu bénisse la République démocratique du Congo. Amen.
Merci beaucoup. Que Dieu te bénisse, maman. Amen.
Asante sana Mama Marijane.
Naam, nafikiri hayo ndio ambayo tulikuwa tuko nayo kwa mchana huu wa leo wa saa 6. Mengine tukutane majira ya saa 9 kupitia Baraka 1 TV. Bye bye.